Nimekuwa pale kwa Nemuel. Elisha Nemuel. Anaitwa Elisha ama Nemuel. Mwanaume. Nikuulize. Ukijua tu huwezi maintain huyu mwanamke ama huwezi, unaweza kaa na yeye bila kumcheat. Mbona mwende mcheat? Mwanamke ni mnono kama hippopotamus. Mjaluo gani ananona hivi? Yaani msichana mwanamke matako yake one side, matako yake ya left inatosa na 7 seater. Huku 7 seater, huku 7 seater. Shit, shit 7 seater ndugu yangu. Na wewe mwenyewe ni kabo kano kabwa kakonde. Unajua wanaume wengi wataki watakangi kazi ngumu, wanataka tu kuwekwa. Sasa uko na huyu huku unamnyonya pesa, na kuna mwingine pale uko naye umempea mimba, anafanya unampenda zaidi. Sasa huyu unamnyonya pesa, zitakuwa na uchungu zaidi. Unamnyonya pesa unapea yule mwingine. Unaona venye huyu mwanamke amekasirika na wewe na atakuacha. Amesema alikutoa kwa garaji. Alikutoa kwa garaji akakufungulia garaji yako. Wewe una earn pesa yako. Sasa unadhani huyu mwanamke atakuacha hizo vitu? Atakuchukulia kila kitu. Utabaki zero grazing. Na mbona mnakubali mnawekwa by the way? Unajua mwanaume akiwekwa mambo yako ni moja tu. Kuna kitu moja tu huwezi fanya, kucheat. You can't cheat. Ukiwekwa, we sema umewekwa. Dangerous. Mwanaume akiwekwa is very dangerous. Una cheat aje? Hauta cheat. Huh? Hauta cheat. Nakwambia ukweli, hauta cheat. Maana the moment you cheat, yale zile pesa zote amesahau kukupea utamregeshea. Zile mali zote amekupea, amekutengenezea zote, sasa atachukua tena, utabaki pale ulikuwa. Like huyu mama amenona huyu, unadhani ataforgive you kijana mdogo? Wewe kijana mdogo, Unapatana na rafiki yako barabarani, alikuwa wewe anatembea, alikuwa anatembea anaenda zake, wewe pia ulikuwa unaenda zako, eh? Alafu yeye anakuita na jina zako mbili, Otojuang Otieno. Si uniite tu na jina moja bana. Sasa hiyo ingine nani alikuuliza? Mbona uniite na jina yote? Hiyo jina ya pili wewe jina ya kisirani kabisa. Imebeba mavisirani. Hiyo jina ya pili hiyo. Hiyo ni jina ya ukoo, imebeba laana, imebeba ghasia, kila kitu. Hiyo ndio jina ya pili hiyo. Yale wale walikufa kitambo inafufuka kwa hiyo jina yako ya pili. Wewe mtu anapatana na wewe kwa barabara na kuita na jina yako mbili zote. That's very bad indeed. Sasa tukue watu ambao wako na heshima sometimes, hata kama wewe ni mchawi umejua jina ya watu, usikuje kuita mtu na jina zake mbili. Utamharibia CV. Ita jina moja imetosha. Tuache hiyo jinga nani, eh? So huyu Kanono, huyu mama Kanono. Sasa huyu jamaa, huyu mama huyu ana huyu jana ana huyu kijana anamkula aje by the way? Unajua kuna hii ni laana. Umeoa msichana mkubwa, mwanamke mkubwa hata piti gate. Gate yenyewe haiwezi pita. Alafu wewe kijana mdogo unamkula aje? Singawa uko kwa punishment. Uzafanya wakati nilikuwa high school kuna punishment nyingine nilipewa shuleni ya kuchimba miti hadi anguke.
Sababu nilikuwa mimi nachelewanga, ni wakati nilikuwa high school nilikuwa nachelewa sana kuingia shule. Sasa ingia late hivi natolewa nje, naweka ile bag yangu kule, naenda naleta jembe na saruru. Nachimba miti hadi anguke. Sasa ni kama hiyo punishment iko kama ya huyu kijana. Ameoa msichana mwanaume mkubwa. Mkubwa hata akipanua hivi hata hiyo kitu huoni. Eh? Hata kukupanulia hivi apige kiku kama mbura kama elephant anachinja. Huyu kijana vijana, watu wanapitia mambo mengi juu ya pesa kweli. We, hiyo ni punishment yote unaingililia kwa sababu unaingilia kwa hiyo punishment juu umeweka unataka pesa. Eh. Ah, si mkuwe na muda hata mnaweza bebana surely. Sasa ndio maana nilisema Valentine ni wasichana ambayo ni Valentine ni wasichana wakonde bwana. Valentine ni wasichana wakonde wale wanaweza bebwa. Mm? Wale wanono we ngojeni Labor Day ikifika mwende kazi. Mm. Yeah. Valentine ni slim ladies. Wanono wale ngojeni siku ya Labor Day mta celebrate. Eh? Siku yenu itafika. So my good friends, oh, yule kijana tumemhurumia juu is suffering ugonjwa ambayo ajulikani na atamaliza lini. And as he's suffering, he's suffering because of money. Kijana na kakonde, kamama anakaa kama 115,000 liters tank kubwa. Hata nimeshangaa